Wengi wako na madharau, wakiona kazi ya mtu mwingine wanaidharau, wanasema hiyo kazi haina maana. Mumesikia hii watu ya kuzimia, ati wanasema mama mboga ni takataka, wanasema ati hao watu wa bodaboda ati ni wakora, wamesema wale ambao wanafanya biashara ya mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Hawa watu na hii kiburi yao, si lazima tuwamalizie mwaka huu? Si tumesema kazi ni kazi, si mama mboga ni kazi, si bodaboda ni kazi, si kuuza mtumba ni kazi, si ya kioski ni kazi. Tunawakumbusha hawa watu wa kuzimia, hiyo madharau yenu kwa kazi ya watu wengine, mwaka huu tutakutana na nyinyi kwa debe. Ama ni aje jameni? Tumeelewana? Tumeelewana? Na nishamwambia jamaa wa kitendawili, my friend, hata kama kwenu ulizaliwa ukavalishwa suit, wacha kutudharau sisi wengine. Sisi wengine tumevalishwa mitumba, sio kwa sababu tunapenda, lakini ni hali ya uchumi. Mimi nikisimama hapa nimevalishwa mitumba karibu miaka 30, lakini leo kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani imesemekana kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni uhalifu? Hawa watu wawache kiburi nani? Na wawache kabisa na wakwende. Ama mnasemaje? Si hii kiburi tutamalizana nayo? Sikia, mimi nimekuja hapa Kuria. Nimekuja nikasaidia watu wa bodaboda. Nimekuja nikasaidia watu kina mama. Nimekuja harambee nyingi hapa. Mpaka yule jamaa wa kitendawili akaanza kupiga kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2, sijui ametoa milioni 1. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha uchoyo. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu, sikizeni, mwaka huu wacha milioni 2, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Mnataka nirudie? Mnataka nirudie? Wacha niseme tena. Nimesema hivi, mwaka huu, kwa sababu kazi ni kazi, na shida ya wananchi hawa wengi wadogo, wale bodaboda, mama mboga na wafanyabiashara wadogo, na tuko na wafanyabiashara wadogo Kenya hii milioni 10. Shida yao kubwa, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, hawajui mahali watatoa pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wakikopa wanakopa kwa Shylock, wengi wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Watu wengi hapa wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya mambo ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Hapa mimi nataka niulize, hata kwa hii mkutano, si kila mtu hapa ako na simu mbili mbili? Ingine imezama na Fuliza, ingine imezama na CRB, unatumia ingine hapo kidogo kidogo. Ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa, tumesema hawa wafanyabiashara wadogo simama na nyinyi, tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Tumeelewana? Tumeelewana? Ili wewe uweze kukopa hiyo pesa bila interest, ufanye biashara yako, na tumesema hiyo pesa tutaidevolve mpaka ifike kwa ward yako hapo. Kila constituency itapata milioni 200 kila mwaka, kila constituency. Na wewe mama wa hapa utaenda kwa ward yako hapo, utakutana na pesa ya kuinua biashara yako. Ninyi mnanielewa? Ndio tumalize hii madharau na watu wajue kazi ni kazi, na tujenge uchumi tukianza na chini. Suba Kuria tunaelewana? Suba Kuria tunaelewana? Jambo la tatu tumekubaliana, jambo la nne tumekubaliana, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe utaenda hospitali, utatibiwa na utaulizwa pesa yeyote. Bima ya serikali itasaidia kulipa madeni ya hospitali ya kila Mkenya. Wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa kwa sababu hamuna uwezo, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Kuria, Mimi nimekuja hapa kuuliza jameni, kama mko tayari tuunde hii serikali pamoja. Mko tayari? Sikizeni. Mimi niliwaambia 2013 tutaunda serikali. Tuliunda hatukuunda? Niliwaambia 2017 tutaunda serikali. Tuliunda hatukuunda? Hii ya 2022 mko na taswishi? Mko na taswishi? Mumesikia hawa ambao tunashindana na wao. Najua wanazungusha propaganda huku. Hawa watu wa kuzimia tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda na sera, tumewashinda na mpango, tumewashinda na manifesto, tumewashinda na campaign. Wamebakia tu na mambo mawili. Wamebakia na opinion poll. Wanaenda kwa hoteli, kwa mkahawa, wanalipa mtu atitengeneza ya kwamba sijui nani yako 30%, sijui nani yako 40%. Ukora wa mchana. Sisi tunataka tuwaambie, wacheni kutusumbua na opinion poll. Hawa wa Kenya wako tayari tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura. Ama mnasemaje? Kitu ingine wako nayo, nilimwambia kitu mbili, opinion poll, na wamebaki sasa na propaganda. Ati oh, unajua kuna kitu inaitwa deep state, kuna system. Ati hata huyu hustler akishinda kura, ati kuna watu wataniibia kura yangu. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Subakuria. Si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya wa saa hii. Nyinyi mnafikiria kwamba ati iko deep state ambayo mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Nyinyi mnafikiria kwamba ati iko system yenye mimi sijui? Hawa watu wanaota ndoto ya mchana bwana. Nyinyi mnanielewa? Na haitakuwa mara ya kwanza. Hawa watu tulishindana na wao Msambweni, si tuliwashinda? Tukakuja tukashindana na wao Juja, si tuliwashinda? Walifanya chochote? Si tulienda tukashindana na wao nyumbani kwa Uhuru Kenyatta pale Kiambaa, si tuliwashinda? Nataka niwaambie hawa tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mkipiga kura, hawa watu tunawapeleka nyumbani asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hakuna kitu watafanya. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana? Na tayari nirudie hapo. Tarehe 9, tarehe 9, mtu asiwatishe ati kuna kura itaibiwa. Mupige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Huyu jamaa wa kitendawili nimeshapatia yeye ilani. Nyinyi mnanielewa? Kwanza nimemwambia ameanza lukumba lukumba ile yake ya zamani. Oh, IEBC iko na shida. Oh, register iko na shida. Oh, Chebukati anipendi. Oh, si umeona sasa ameanza ile maneno yake. Wakati ameona kura imeharibika, hana kura, anaanza nini? Anaanza lukumba lukumba. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, my friend, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu humundu. Ama namna gani? Ndio? Ama ni aje? Kwani huyu jamaa anashindana na IEBC? Anashindana na Chebukati? Si mimi ndio anashindana na yeye? Sasa anaenda kukombanisha Chebukati ya nini? Anaenda kukombanisha IEBC ya nini? Na mnaona huyu jamaa kila wakati akiona mambo imeanza kulemea, anaanza hiyo story, oh sijui nini, kwa sababu wanajaribu tena ati kupanga maandamano huko mbele, ati kung'oa reli huko mbele. Mimi nishamwambia mtu ya kitendawili, nimemwambia safari hii my friend, hakuna kung'oa reli, hakuna mambo ya kujiapisha, hakuna mambo ya mawe, hakuna mambo ya maandamano. Tunamalizana na wewe na unaenda nyumbani polepole. Lakini ukijaribu kizungumkuti, tutakuweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo. Maneno ikwishe.
Ama mnasemaje? Suba Kuria mnasemaje? Akilete kizungumkuti tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa, mbio mbio express mpaka Bondo. Hebu nione wala anasema jamaa aende Bondo, aende Bondo. Ai. Ai, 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 ai. Naona kitendawili hana bahati this time. Mimi nataka niwaulize jameni, mimi nataka niwaulize ati county hapo mumesema mnataka county ya Kuria, si ndio? Si niliwaambia hii barabara tutajenga? Tumejenga hatujajenga? Si niliwaambia mtakuwa na district? Mumepata hamjapata? Si niliwaambia tutajenga Technical Training College? Tumejenga hatujajenga? Si niliwaambia tutajenga KMTC? Tumejenga hatujajenga? Kwani hiyo ya county ndio itanishinda? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tumeelewana? Jameni, watu wa Kuria, mimi nawaomba kwa unyenyekevu. Sasa nawauliza, kura ya Hasla iko hapa Kuria? Kura yenu ni ya kitendawili ama Hasla? Hebu kura ya Hasla nione, kura ya Hasla nione, kura ya Hasla nione, kura ya Hasla. Jameni, nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuomba kura ya huyu shujaa anaitwa Robi. Tafadhali, mimi namuombea huyu Mathias Robi kura ya mbunge ya hapa. Hebu nione kura ya Robi hapo, nione kura ya Robi. Huyu Robi ndiye amenisumbua sana kule Nairobi. Kila siku anauliza mambo ya Kuria, kila wakati anabisha mambo ya Kuria. Kama mko na mtetezi, mko na huyu jamaa anaitwa Mathias Robi. Na hapa tuko na huyu ndugu yangu Nicholas, huyu MCA wetu. Huyu MCA wetu Nicholas anatosha jameni, eh? Na huyu watu ya Migori, watu ya Rongo, ngojea kidogo. Tumekubaliana? Wacha nimuite kiongozi wetu wa Kenya Kwanza, anaitwa Moses Masika Wetangula.
Ndugu zetu wa Kuria, hamjambo? Hamjambo tena. Leo tumefika hapa tuonane mundu humundu. Mumefurahi? Jana tulikuwa hapa kwa Kitayama jioni na tulikaribishwa vile mumetukaribisha. Mi naona watu wa Kuria ni wakarimu sana, na hii safari tutatembea pamoja. Yale yote.